Jana, kufuatia taarifa yenu kwamba jana ilipokuwa jioni ndio inataka kuondoka na kuweza kukaribisha usiku, barabara nyingi katikati mwa jiji la Nairobi palikuwa kidogo na pilka pilka nyingi, maanake watu wanakwenda nyumbani, wengine wanafunga maduka yao, lakini lilotokea muda huo likawacha wengi na wasiwasi chungu nzima. Hali ikoje hivi sasa, Hassan Mugambi? Ni kwamba shughuli zimerudi kama kawaida ama bado wakazi wa jiji la Nairobi wana wasiwasi na wanahofia maisha yao?
Na kama unavyoona Rashid, hakuna wasiwasi wowote ambao unakabili watu katika eneo hili lililotokea mkasa huo wa hapo jana, mlipuko ambao ulitokea takriban saa 1:30 hivi, ambapo mtu ambaye anasemekana kuweza kukabidhi msukuma troli kifurushi ambacho alikuwa anasukuma, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu ukaweza kulipuka. Na sasa uchunguzi unaendelea, na wale ambao wanaendeleza uchunguzi huo wameweza kutueleza kwamba wameweza kupekua pekua kamera za CCTV hapa katika eneo hili. Kama labda mpiga picha wangu Willis anaweza tu akaangazia, kuna mlingoti ulioko hapa una CCTV, na CCTV hiyo imeweza kunasa baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanatembea tembea katika eneo hili, japo picha yake haikuwa safi sana, hawawezi wakajua ni nani huyo haswa alitekeleza shambulizi hilo kwa kumpa yule msukuma troli ule mzigo ambao uliweza kulipuka masaa kadhaa baadaye. Lakini wanaendelea kupekua pekua pamoja na ushirikiano na baadhi ya majumba yaliyoko hapa, ikiwa ni pamoja na jumba la Odeon liloko hapa katika eneo hili, kuangalia tu baadhi ya yale ambayo yalinaswa na zile CCTV ili waweze kujua iwapo kweli mtu huyu alikuwa na sura ya aina gani na kama anaweza akapatikana katika eneo hili. Lakini hata hivyo, maafisa wa usalama wanaendelea kutolea wito wa Kenya kuwa watulivu na kuwa waangalifu, haswa wale ambao wanaendesha magari ya uchukuzi wa umma, ili waweze kuwa wenye kujua ama wakiwa na shaka yoyote na mmoja wa abiria katika gari ambalo wanaendesha waweze kuripoti kwa polisi na kupeleka gari lenyewe kwa maafisa wa polisi ili waweze kukabiliana na ile shaka ambayo wako nayo. Kwa sasa Rashid, mambo yanaendelea tu kama kawaida hapa, lakini pia vile vile kabisa tunaarifiwa kwamba kuna wengi wa maafisa wa usalama ambao wanaendelea kuwepo katika maeneo haya bila ya sare rasmi za mapolisi, na vile vile kabisa kuna wale maafisa ambao wanatembea tu na sare zao, unaona wawili kwa wawili wakiendelea na doria katika eneo hili, lakini shughuli zimerejea kama kawaida.
Na siwezi pinga kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida, maanake kuna bingwa hapo nyuma ananidhahirishia wazi kwamba usalama upo na shughuli zinaendelea, maanake amekuja angalau na yeye nyumbani watu wajua wamemwona kupitia runinga ya Citizen. Dhahiri kwamba vitu vimerudi kama kawaida, ila wananchi wanatakana waweze kuishi kwa uangalifu sana kwa yale ambayo yanaendelea.